Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Kwa nini miili na roho zinauzwa? Sababu ya nne au njia ya nne, unaweza ukauzwa kimwili na kiroho kwa kuziendea madhabahu kiibada, ukaenda kufanya ibada kwenye madhabahu za miungu, na unajua hawa jamaa hawamwabudu Mungu, ukashirikiana nao kwenye ibada kwa sababu una njaa. Wako waimbaji wa nyimbo za Injili wengi vipawa vyao vimekufa kwa sababu wao walichokiangalia, waliangalia mwaliko na hela wanaolipwa. Hawakuangalia madhabahu gani wanaenda kuimba. Chali wote. Wako waimbaji wa nyimbo za Injili walikuwa ni wazuri, lakini wamefia kwenye madhabahu, hawakuwa na miiko. Ilipokuwa inawekwa hela namna hii, wanachakalika, apendwi mtu. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 21. Kwa hiyo sio kila mwaliko wa kiibada uende. Mungu wao sio Mungu wetu na Mungu wetu sio Mungu wao. Kwa hiyo tunaabudu kama nyinyi, tunampenda Mungu kama nyinyi. Ezra aliwaambia Mungu wetu hawahusu. Kwa nitaenda, watapaka mafuta sitapaka, watakunywa maji sitakunywa. Umeenda kufanya nini mbea wewe? Ukishaenda kanywe. Hakuna ujanja janja. Wakorintho wa kwanza 10:20-21 anasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Kwa Bwana anataka uwe na msimamo. Kama unaelewa hapa, mimi Mungu wao simuelewi, usiende. Hata wakikushawishi wakakutolea mpaka ishara na maajabu ikatokea, usiende. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema akizuka nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatokea kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Lakini kuna watu hapa hamna Mungu aina yote, una wa kwako wala wa yule, ili mradi umeuona msalaba ni wa Bwana. Kumbuka misalaba ni mitatu. Kuna msalaba wa mwizi, kuna msalaba wa mnyang'anyi na kuna msalaba wa Mwokozi. Kuchagua msalaba utakaoendea. Kwa Yesu Kristo amemaliza, katupa mamlaka ya kifalme tuitumie. Kwa leo nimefundisha somo jinsi ya kutakasa lango la soko lako. Mimi siongelei bidhaa za sokoni. Wewe ni lango, lazima litakaswe, na unakopita patakase.
Hujatakasa utakwama. Pointi ya mwisho. Sasa wengi mnafahamu mwaka huu, nikisema mwaka huu maana yake kuanzia mwezi wa 12 tuna jambo letu. Na jambo tulilonalo ni jambo la kununua gari kubwa la Injili ambalo ndani mwake kuna jukwaa hilo, kuna magenerator, kuna maspika, kila kitu ambacho kinahitajika kwenye Injili. Mwaka huu nilisafiri, nilikwenda kiwandani nikiwa na nia ya kwenda kujua haya majukwaa wanayatengeneza wapi. Kwa nilipoenda kiwandani nikatembea na nikakagua. Kwa tukapata jukwaa ambalo tunaweza kulitumia la kutufaa sana. Gharama yake ni dola 450,000. Dola 450,000 ukipiga haraka haraka ni kama 1 bilioni. Kwa hiyo sasa gari ile tunalokwenda kulinunua ni lenye thamani hiyo. Mimi kwa imani nasema inawezekana. Kwa imani hiyo hiyo tukasema mimi hapa Mungu ameshanibariki, kila siku nitatoa shilingi 10,000. Kwa mwaka mzima nitatoa 3,600,000. Kuna mwingine anasema mimi hapa Mungu amenibariki, kila siku natoa 20,000 nawekeza kwa Mungu, kwa mwaka atatoa milioni 8 point. Kuna mwingine anasema huko mbali mchungaji, mimi ni wa 5,000 kwa siku, zidisha mara siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, mimi ni wa 3,000 kwa siku, kwa mwaka zidisha mara 365. Kuna mwingine anasema mchungaji, hayo maji marefu, mimi ni wa 2,000. Chukua 2,000 yako, zidisha siku 365. Kuna mwingine anasema hapana, 2,000 mchungaji nitapotea, mimi ni wa buku. Chukua buku 1,000, zidisha mara siku 365, maana yake kwa mwaka utatoa shilingi 365,000. Biblia inasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi, na aliyepewa vichache adaiwe vichache. Kwa naamini kila mmoja sasa humu ndani na wale wanaonisikiliza kwenye televisheni tunaweza kuelewana. Unanisikiliza kwenye radio tunaweza kuelewana kwamba tuna jambo la kitaifa la kwetu sisi. Usibarikiwe kumsikiliza mchungaji Katunzi, barikiwa na kumuunga mkono. Sitafuti hela ya kura, natafuta hela ili nifike kwenye mikoa na kwenye wilaya nikiwa na zana ya vita. Nataka niseme nini? Usiku nilipokuwa naombea hili jambo, kusema kweli nilikuwa sijawahi kujua kama kuna application kwenye simu inaitwa Changia. Kwenye 150 ile ukiweka 00, ukienda ile kwenye hela kule, si namba 6 si namba 7, ukifungua kule ndani unakuta kuna kitu kinaitwa Changia. Changia kwenye nini? Kwenye sherehe moja hapo ni ya dini. Nikachagua ya dini. Kwa nilipochagua ya dini wakasema weka namba, nikaweka namba yangu ya Voda. Wakanipa namba ya kuchangisha. Kwa namba ya kuchangia kwenye simu unaweza ukatuma moja kwa moja kwenye changia namba, sadaka yako itafika. Andika 84 95 99 4. Changia namba 84 95 99 4. Ukiingia huko ukachangia, litakuja jina langu Florian Josephat Katunzi Christos. Kwa hiyo ni namba ya kuchangia. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Karibu sana sana, tumtumikie Mungu pamoja. Ni mimi mchungaji Florian Josephat Katunzi na kusalimu kwa jina la Yesu. Amen.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.